Tukiwa hapa Kansas City bado tunaendelea na mahojiano ya watu tofauti tofauti kupitia EP launch ya msanii Gaspar. Nimepata neema. Kwa nini natumia neno neema? Ukikutana mtu kwa mara ya kwanza na kufanya naye mahojiano, ijapokuwa labda ni mdogo kwa umri, lakini kwa heshima hahitaji umri. Nimekutana na Crazy Boy,
Crazy Rich Mlome wa Basoka. Yeah.
mtangazaji wa Utaipenda TV ya hapa hapa Kansas City, Missouri. Uhali gani brother?
Ni nzuri sana.
Hongera sana kwa kazi yako ambayo unaendelea kuifanya mpaka sasa hivi.
Asante sana kabisa brother.
Ili kuchukua muda gani kuja kugundua kama una kipaji cha utangazaji aidha kuja kupenda tasnia ya utangazaji?
Oh, kwanza hadi sasa hivi sijajigundua kama na kipaji, maana nafanya tu kwa kupenda lakini sijajua.
Huwa inamchukua mtu muda gani kuja kugundua kipaji chake?
Inategemeana na uzoefu wa mtu anavyofanya kazi.
Je, kwa sasa hivi kipaji cha Mlume wa Basoka ni kipi kwa sasa hivi? Kipaji ni kile kitu ambacho unakifanya kwa urahisi tofauti na watu wengine. Watu wengine wanafanya nguvu nyingi kufanya kile kitu, lakini wewe haikupi shida kukifanya. Je, unahisi kuwa mtangazaji unaenda kiulaini tu tofauti na issue zingine ambazo unazifanya nje ya utangazaji?
Hapana, kwanza kwa sasa hivi nahisi kama kipaji changu ni sauti yangu mwenyewe, maana sauti yangu inakuwa inawavutia watu sana. Unasikia nikifanya interview sehemu wanasema ah, ule kaka na sauti nzuri, so hadi DM wanakuwa na ni DM, wewe kaka una sauti nzuri, so something like that.
Nani alikushawishi ukiachana na wewe kugundua labda una uwezo wa kuongea na uwezo wa kufanya mahojiano au kuuliza maswali? Nani alikushawishi ukakuja kujikuta unapenda hii tasnia yetu ya habari na utangazaji?
Oh, kwanza aliyenishawishi ni brother yangu Juma Kasanda, maana ni mtu wa mtandao sana, ndo aliyenishawishi hadi mimi nikajiunga huko kabisa. Yeah.
Tokea Utaipenda TV ilivyoanza mpaka sasa hivi, unaona kuna utofauti gani? Kuna upgraded ipi ambayo umeiona tokea gisi ilianza mpaka sasa hivi? Kuna mabadiliko gani ambayo umeiona kupitia TV yenu?
Mabadiliko yapo mengi kwa sababu kwanza imetupatia umaarufu, tunajulikana of course, watu wanapenda watuone kama ni hivi hapa tumekuta, tamani shikwe picha na wewe Crazy Rich, yeah, vitu kama na hivyo. Sana. Nimefurahi sana.
Je, Crazy Rich ni mtangazaji bora chipukizi kwa sasa hivi hapa Marekani?
Yeah, of course mimi ni mtangazaji bora sasa hivi.
Kumzidi nani?
Wote ambao wanajijua mimi nawazidi. Yeah, na wakiona kama siwazidi inabidi tuangalie clip zao na za kwangu, watajua mimi ni bora sana.
Crazy Rich ana malengo gani huu mwaka kupitia kipaji chake au tasnia yake ya habari? Una malengo gani huu mwaka ambao unapenda, unatamani uyatimize kabla ya huu mwaka kuisha au mwisho wa huu mwaka?
Oh, kwanza mi napenda nifike mbali sana na ningependa tu watazamaji wa Utaipenda TV na wazidi kutusapoti, maana kutusapoti kwao ndo sisi kufika mbali. Yeah.
Kwa utani mimi na bosi wako na wewe pia tuliwahi kutaniana kuhusiana na kufanya kazi kwa juhudi. Mkasema mnanipa miezi 5 kwenye juhudi zenu mtakuja kunipita. Je, hizo juhudi mshaanza kuzifanyia kazi sasa hivi ili kuja kuwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenye TV ambazo zinafanya vizuri sasa hivi hapa Marekani?
Ya, juhudi zipo kabisa. Sasa hivi tunakuja kwa kishindo sana, kama unavyoona gisi kazi ilikuwa inaendelea, ya juhudi zipo na msipoangalia sitakuwa namba moja on top.
Ukiachana na watangazaji chipukizi, naweza nikatumia hiyo neno chipukizi kwa sababu siku hizi wanasema vijana wa 2000. Ni watangazaji gani wa juu yako, labda tuseme umri kama wangu, ambao kwa namna moja ama nyingine uliwahi kuwasikia kwa sisi kabila letu au kwa uraia wetu wa sisi Wakongomani, yupi ambao unamkubali sasa hivi ambaye anakukosha kwenye utangazaji wake?
Oh, kwanza kwa sasa hivi najikubali mimi mwenyewe. And then wengine ndo wanafuata wakubwa zangu na wadogo zangu, lakini kwa sasa hivi ni mimi mwenyewe ndo najikubali.
Kwenye wakubwa zako hapo, nadhani wewe una uwezo mkubwa sana. Kwenye wakubwa zako, yupi ambaye anakusumbua unahisi itakuchukua muda sana kwenda kumkamata na awe chini yako kwenye kufanya kazi?
Kwa sasa hivi nahisi ni kaka Jambazi kwa sababu ni watu wanasema inabidi ni focus sana na nirekebishe sauti yangu ili nije nimtoe nafasi, lakini niko fresh.
Nadhani ulipata nafasi ya kushuhudia baadhi ya performance za wasanii tofauti tofauti. Leo ni usiku wa Gaspar. Ulifanikiwa kufuatilia performance ngapi za Gaspar usiku wa leo?
Oh, of course nimefuatilia zote na nimezipenda, zilikuwa ziko vizuri.
Kwa gisi ulimfuatilia Gaspar, Gaspar ni msanii wa aina gani?
Gaspar ni msanii ni mzuri tu, anatunga nyimbo zake nzuri na zinashawishi pia ya. Ningependa tu nimwambie Gaspar aendelee na hizo hizo hali zake za kutunga nyimbo. Nyimbo zake ni nzuri. Hasa kuna hii ngoma ambayo aliimba na Nyagomeni hapa. Naona ile ngoma itakuja kutoa ile nyimbo ya Binjasti kwenye namba moja.
Ile ya Mwenemboka?
Ya, itakuja kutoa ile. Kwa sababu kwa hii ngoma ambayo Gaspar amekuja nayo sijaisikia vizuri, maana ilikuwa na kelekele, lakini nimeona ile kuna ngoma tu.
Nadhani kila kazi huwa ina changamoto zake. Ni changamoto zipi ambazo Utaipenda TV inazipitia kwa sasa hivi au hapo nyuma, ili labda ule kuchelewa kufikia malengo yenu? Ni changamoto gani ambazo unazipitia na mtakabiliana nayo vipi hizo changamoto?
Kwanza changamoto ziko nyingi hapa hapa nzuri. Kwanza hapa hapa kwamba unaishi mimi, maana kuna siku fulani nilikuwa tu napita zangu nimevaa t-shirt ya Utaipenda TV. Sasa kuna jamaa fulani alikuwa amefanya ajali, wakafaa kuniona mimi pale, wakaanza niambia ah, mochori kodi okyo, hadi kuna wakanishika. Labda kusingekuwa watu wakubwa pale wangeniumizaga siku ile, wakanipiga hadi wakanichania nguo nirudi nyumbani kifua wazi siku ile. Sasa hiyo nayo ni changamoto sana. Yeah.
Je, Utaipenda TV inapendwa hapa kama ilivyo jina lake hapa Kansas City? Utaipenda TV inapendwa hapa Kansas City?
Ya, watu wanapenda na wasiopenda wachane nayo, kwa sababu sio kila mtu anaweza akasupport kitu chako. Kuna wazuri na wabaya, wale ambao wanatupenda na wanaendelea na sisi na kutusapoti. Kwa hiyo kama hatupendi, hatuwezi tukamwambia mabaya, ila ya, yote yote Mungu anajua kama ataendelea kutufuatilia, kama hatatufuatilia, hatatupunguzia kitu, maana sisi hatuko hapa kufikiria mambo yao, tunabidi tupambane na mambo yetu sisi. Tulipoanza hatukuwa naye na tunapoelekea hatutakuwa naye pia. Yeah.
Kwa yule mtu ambaye asiyemjua Crazy Rich, Crazy Rich ni mtu wa aina gani?
Kwanza mi ni mtu ambaye nakuwaga na fake life ku status ya WhatsApp. Mi ni mpole sana nikiwa nyumbani. Lakini nikiwa WhatsApp hivi naonekanaga mtu ambaye nakuwaga mfanya fujo sana, alafu ni mtu ambaye natesekaga na mapenzi sana. Yeah.
Nashukuru sana kwa muda wako. Huenda labda kuna maswali ambayo sijakuuliza kutokana na muda ni mfinyo, watu wanaanza kusambaratika. Ni mambo gani ambayo labda ulitamani mashabiki wa Utaipenda TV pamoja na mashabiki wako kama Crazy Rich wanatamani, ulitamani wajue kutoka kwako?
Kwanza ningesema tu mashabiki wa Utaipenda TV msikose kutufuatilia kwenye peji zetu zote kuanzia Instagram, TikTok na YouTube. Na pia mashabiki zangu munifollow tu kwenye akaunti yangu ya official Crazy Rich ili mwe mnapata vitu vyangu, na wale ambao wananipenda hata tukawa kunaongea kujuliana hali yote inakuwa ni vizuri kabisa. Yani ndio hivyo kabisa.
Nashukuru sana kwa muda wako brother.
Asante sana kaka, asante.
Huyo ni Crazy Rich, mtangazaji wa hapa Kansas City, Missouri kupitia TV ya Utaipenda TV. Nimepata neema ya kufanya naye interview, namshukuru sana. Asante sana kwa muda wako brother. Mungu akubariki sana. Subscribe, share, like na kucomment Amisi Hassani TV. Thank you.